Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama kuna siku ambayo Same kama wilaya tumefurahi ni leo. Kama kuna siku Same Mashariki tumenenepa ni leo. Wilaya ya Same, mkuu wa mkoa upo hiyo. Wilaya ya Same PM imekaa kwenye mkoa wa Kilimanjaro takriban 40%. Nenda huko kwenye mitandao utaiona 40%. Kwa hiyo 60% zilizobaki wamegawana wilaya zingine. CCM oye! Sasa PM hapo ndio ninapotaka kupaongea. Shida nini mkenezo? CCM oye!
Hiyo shikeni mkelezo.
PM ujue Same ni 40% ya mkoa. Hiyo Same ina majimbo mawili. Nisikiliza vizuri PM, nakuja. Kuna jimbo la magharibi huko, kuna jimbo la mashariki hapa, huko huko. PM, hawa wananchi wana mateso wa wilaya ya Same. Nilisema nilikujani, nilikuja ofisini kwako PM, niseme ukweli, mimi ni mtu mzima, niliongea na wewe mpaka nikalia. Sio uongo, sio uongo PM, mimi ni mwanamke mtu mzima, nililia, nililia.
Kweli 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 mama, ulitoa na machozi kabisa
Sasa nisikilize.
na ukanifanya na mimi nikaanza kulia kweli.
Sasa ndio CCM oye! Sikuwa nalilia kitu kingine, nalilia wananchi wangu. Hii wilaya Same, mambo mengine umesikia kwenye taarifa uliopewa pale hospitali, umesikia hii wilaya Same PM, mimi ni mbunge ninayejua mambo yote, ina hospitali ya wilaya moja Kuntereje, lakini serikali ninawashukuru sana, mmetoa hospitali ya wilaya pili. Nisikilizeni PM, kamwambia na rais na viongozi wenzio wote wa juu, hospitali ya wilaya iko magharibi. CCM oye! Lakini ujue Same ni magharibi na mashariki. Serikali, mimi siku ya hotuba ya TAMISEMI nitakutumia kwenye WhatsApp yako leo. Nimeomba hospitali ya pili, nimeomba hospitali ya wilaya ya pili tena, niliomba mpaka nikalia, nikaenda kwa Ummy Mwalimu, waziri wa TAMISEMI, nikamlilia pia, nakuomba na kunyenyekea, hospitali ya wilaya ya pili ijengwe upande wa mashariki. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani nasema hivyo? Nisikilizeni wananchi, magharibi ni wananchi, mashariki ni wananchi, wote tuko wilaya. Nitaishangaa serikali ya Chama cha Mapinduzi ikijenga hospitali zote mbili za wilaya, ijenge magharibi zote. Hapana! CCM oye!
Lakini jengo la nne linalojengwa ni la operation. Operation zote ndogo, za kati na kubwa. Kwa majengo haya manne kuna sababu ya kusafiri tena kwenda Same Mashariki. Kila huduma zote zinabaki kwenye kituo hicho kitakachojengwa. Mama, nimekuahidi kwenye fedha ya muamala tutakuletea tena, wewe chagua eneo la kupeleka kituo cha afya. Mheshimiwa Malecela, wewe ni mbunge mkongwe mahiri, serikali hii una mchango nayo, si wewe tu peke yako, pia hata mzee, hatuwezi kukutupa. Ni kweli kwamba kituo hiki hakitoshi, milioni 400 Huwa zinajenga majengo mpaka nyumba ya daktari. Hapa hatufikia hatua hiyo. Najua ni kwa nini. Umbali kutoka hapa mpaka makao makuu ya halmashauri ni kilomita 71. Usafirishaji wa matirio za ujenzi ni wa gharama kubwa. Nimepita nimekagua kituo. Hiyo milioni 400 tuliyoleta nimeiona imefanya kazi yake. Bado kuna maeneo yanahitaji kuboresha. Baada ya kuwa tumeleta milioni 400, kunatakiwa kuletwe milioni 250 za kununua vifaa vya vipimo na kila kitu kwenye hilo jengo, ikiwemo na hayo sanduku ya kuweka waliotutangulia. Mheshimiwa Waziri wa Afya, kama ulivyosikia upungufu pale, moja, madaktari hawatoshi. Madaktari waliotakiwa pale ni 47, waliokuwepo ni 22. Sasa 22 sio madaktari, na nyie fani yenu hii ina makundi mengi mle ndani. Ina wahudumu wa kawaida, ina wauguzi, alafu ina madaktari wa ngazi ngazi. Madaktari pale wako wawili tu, na operation yuko mmoja, wengine ni wauguzi wauguzi. Hebu ajira hii inayokuja, mbali ya huyu ambaye nimesema alete haraka, ajira hii inayokuja ilete watu hapa. Madawa, nimemsikia Mheshimiwa Diwani kwamba bado hapa kuna shida ya madawa, na nikiwa pale daktari amesema eneo hili lina magonjwa 10 yanayojitokeza mara kwa mara kwa wagonjwa wanaokuja hapa kutibiwa. Magonjwa haya ni mengi. Wakati mwingine huko ukitembelea kwenye vituo vingine, magonjwa yanayokithiri yanakuwa labda 4: malaria, pressure, sukari, labda na magonjwa mengine yanayolipuka lipuka ya mlipuko. Hapa 10 ni magonjwa mengi. Fedha ambayo inaletwa kwenye halmashauri nzima kwa ajili ya dawa ni milioni 37. Kwa hospitali ya magonjwa mengi hazitoshi. Na nataka niwaambie mpango Mheshimiwa Rais ambao ameupanga ni wa kuongeza fedha kwa ajili ya dawa. Tutawahudumia. Sisi tuna maelekezo na Mheshimiwa Rais. Na ndio kwa sababu niko hapa kuja kuwasikiliza kero zenu hizi ambazo ameeleza diwani na mbunge, ni kero zenu. Wajibu wetu kama serikali, wajibu wetu kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais.